Jamani, tukubali tukatae, Tanasha Donna Oketch kwa DIAMOND ndo basi tena. Na ukizingatia kwenye ile interview ambayo aliweza kufanya huko nchini kwao Kenya, alizungumza mambo mengi sana. Aliponda familia, akaponda timu yake ya karibu, akaponda wale wote ambao walikuwa wanamsema kwa mazuri, lakini sasa hivi anawasema kwa mabaya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, wale wote ambao walikuwa wanadhania kwamba labda ni kiki, ndo hivyo Tanasha kasha asema ukweli, na sasa hivi hawapo tena pamoja, kila mmoja yupo na hamsini zake. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba Tanasha Donna Oketch alizungumza vitu vingi kweli kweli ambavyo vilikuwa ni kama vile kero katika mahusiano yake na DIAMOND, au sio? Ambapo alisema mama yake alikuwa anaingilia mapenzi yake, au sio? Yaani mama yake DIAMOND alikuwa anaingilia mapenzi yao, lakini vile vile timu ambayo ilikuwa inamzunguka DIAMOND yote pia ilikuwa inajaribu kumpigia miruzi za fitina Tanasha Donna Oketch kwa DIAMOND, au sio? Kwa wale ndo watu ambao walisababisha mpaka mahusiano ya Tanasha pamoja na DIAMOND kuharibika au kuwa na dosari dosari za kila siku na nini na vitu kama vile. So nataka nikusogezee sifa na vigezo ambavyo mwanamke mwingine wa DIAMOND, kwa sababu tunajua kabisa kwamba DIAMOND hawezi kukaa single hivyo, au sio? Na muda si mrefu bwana, tunatarajia kupata shemeji mpya, au sio? Au wifi mpya wa taifa. Na kama tunavyojua kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch yeye alieleza kero zake, na mimi nimejaribu kufuatilia hizo kero, nikafuatilia nikagundua okay, kumbe mwanamke ajae kwa DIAMOND anatakiwa kuwa na sifa kama hizi. Unajua Tanasha kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba labda uzungu ulimzidi, au sio? Tunajua kwamba DIAMOND ni mtoto wa Kiswahili, au sio? Amezaliwa Tandale, ni Mswahili. Kwa hiyo yale maisha fulani vya kizunguzungu sometimes waga hayawezi, na tunaweza tukasema kwamba maybe ilikuwa ni sababu mojawapo ya Tanasha Donna Oketch kushindana na DIAMOND, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliweza kufunguka kwamba binafsi mimi najua kupika, lakini pale ambapo naona kwamba kuna mfanyakazi anapika, mimi sipaswi kupika, unaona. Na anasema kwamba labda uzunguzungu wangu ule wa kuchelewa kuamka, kutofanya kazi za ndani, labda ndo kitu ambacho kilimkela DIAMOND. Kwa hiyo mwanamke ajaye kwa DIAMOND lazima mambo ya kizunguzungu ayaweke kwanza pembeni, na maybe apate kwanza tuition ya kuweza kujua mambo ya Kiswahili yakoje, au sio? Kitu kingine ambacho maybe mwanamke ajaye kwa DIAMOND anatakiwa ajue ni kwamba kuzaa sio kigezo cha kumnasa DIAMOND. Yaani kama ambavyo alifanya mwanadada Tanasha Donna Oketch, yani ameingia tu katika mahusiano siku mbili tatu akashika ujauzito kwa kuzani kwamba maybe inaweza ikawa ni kigezo chake cha kupendwa na DIAMOND, kumbe kitu ambacho kilikuwa sicho kabisa. Ndo jana mimi nikakwambia kwamba kwenye moja kati ya story kwamba rate kama kuzaa ingekuwa ni jambo kubwa kwa DIAMOND basi asingemwacha Zari, au sio? Yani asingemwacha Zari, na ndio maana hata mama DIAMOND aliposti ile interview ambayo alikuwa anafanya Gigy Money na akaweza kusema kwamba wanawake wengi wanadhani kwamba mwanaume waga anatekwa kwa kuzaa, yani hamna mwanaume ambaye unaweza ukamteka ukimzalia, au sio? Anasema kwamba mwanaume akitaka kukuacha na kuacha tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tofauti kabisa na kuzaa ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ukapendwa na mwanaume, au sio? Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue au anatakiwa ajue mwanamke ambaye anakuja kwa DIAMOND au anatakiwa kujiandaa ni kwamba uzuri kwa DIAMOND sio kitu. Yaani mtu kwamba unamkuta ni beautiful, au sio? Sasa unakuta mwingine anajidaia kwamba yeye labda ni kwa vile ni mzuri sana, unakuta sometimes anajisahau, unakuta zile yani sababu ya uzuri wake unakuta ana kiburi fulani, sababu ya uzuri wake unamkuta anafanya vitu fulani vya hovyo, sababu ya uzuri wake unamkuta anataka kumpanda kichwani DIAMOND. Ukiangalia wanawake ambao wamesha date na DIAMOND wote ni wakali. Yani tukiacha ule fitina na timtimu za nini, wote ni wakali. Ukimwangalia mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ni mwanamke ambaye ana miaka 40 sasa, lakini ukimwangalia ni kama vile mwanamke mwenye miaka 22, 23. Kwa hiyo ni mzuri kweli, ni mzuri haswa. Ukiangalia mwanadada Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye kwa namna moja au nyingine huwezi ukasema kwamba ana dosari yoyote kwenye mwili wake. Ni mwanadada mzuri, mrefu, mwili wake simple, figure fulani amazing. Kwa hiyo tukisema swala zima la uzuri, huyu DIAMOND akashadate na wazuri wengi tu. Ukiangalia mwanadada Wema Sepetu Ukiangalia mwanadada Tanasha Donna Oketch, wote ni wasichana fulani au warembo fulani hivi ambao ni wazuri sana, lakini wote wameshaachana naye Diamond. Kwa hiyo uzuri si kigezo cha kwamba labda unaweza ukanasa nafsi ya kimapenzi kwa Diamond. Muda wote jiandae kwa lolote. Kitu kingine ambacho pia mwanamke ajaye kwa Diamond anatakiwa afahamu ni kwamba kufuatiliwa sana. Unajua, yani kufuatiliwa sana. Yani lazima mtu ukiwa na Diamond au mwanamke yote akiwa na Diamond lazima ajiandae kuwa wifi wa taifa au shemeji wa taifa. Maana yake ni kwamba unafuatiliwa. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo maybe ulikuwa unataka kuvifanya vya siri design, kama ukiwa katika mahusiano na Diamond basi itakuia ngumu sana, kwa sababu kila mmoja atataka kukufuatilia. Kwa hiyo kuna kale ka uhuru ambako lazima utakakoswa, au sio? Unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hauwezi ukatembea tembea hovyo, huwezi ukafanya nini. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo ajiandae kwavyo, au sio? Kufuatiliwa sana, kufuatiliwa mno. Lakini lazima ajiandae kuchambwa, unajua zile, yani kuchambwa mitandaoni, kuchambuliwa. Lazima ajiandae sana. Watasema mbaya, wengine watasema mzuri, wengine watasema sijui umekakaje, wengine watasema shape yake ikoje, wengine iko vitu kama hivyo. Ndio maana walikuwa wanasema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch hana shape. Mwanadada Tanasha Donna Oketch hana nyota. Mwanadada Tanasha Donna Oketch kazubaa sana. Mwanadada Tanasha Donna Oketch sijui kafanya fanyaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima kujiandaa kwavyo. Hata kama uwe mzuri kiasi gani, lazima ujiandae kuchambuliwa mitandaoni. Na kama sasa hivi ukiangalia majeshi yote, yani muangalia Tanasha Donna Oketch anamchambua kweli kweli mdada wa watu, anamchambua mno. Na wambea haga wakomi kufanya kazi yao, au sio? Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ni kwamba muda wowote unaweza ukasalitiwa. Yani muda wowote ule unaweza ukasalitiwa. Yani hilo ni 100% kwamba maybe Diamond abadilike kwa baadaye, lakini kutokana na hizi skendo zake, historia yake, rekodi yake ya nyuma, unaweza kuona kabisa kwamba ni jamaa ambaye akiwa na mwanamke muda wowote ule mwanamke ajiandae kusalitiwa. Unajua Diamond ametoka katika maisha fulani hivi ambayo ni ya chini sana, na haja na hamu yake kubwa, nilimsikia kwenye interview moja hivi, ni kwamba wanawake wengi ambao alikuwa anaona kwenye TV, mastaa manini, alipokuwa anaanza muziki alikuwa anamdharau, anataka waoneshe kwamba na yeye bwana yumo, au sio? Na unajua mwanaume lazima unakuwa, yani unapokuwa chini lazima kuna mastaa ambao unakuwa unawatamani kwamba nikifika katika engo fulani nataka ni date na mtu fulani, nikifika katika engo fulani nataka ni date na mtu fulani, kama vile ambavyo ilikuwa kwa Dogo Janja. Dogo Janja anasema kwamba alianza kumpenda Irene Uwoya yupo mdogo sana, lakini alifikia mpaka hatua ya kumuoa akamweka ndani, au sio? Kwa hiyo hata Diamond anasema kwamba kuna wanawake ambao alikuwa anawatamani kipindi bado hajawa maarufu, kwa ndo asivyo anawanyoosha, au sio? Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye atakuja kwa Diamond lazima ajiandae kusalitiwa. Yani kusalitiwa hilo hauwezi ukalipinga, au sio? Lakini pia mama yake Diamond, kwa mwanamke yoyote ambaye atakuja kwa Diamond au anataka kuingia katika mahusiano na Diamond lazima ajiandae kumpenda mama Diamond. Au usipompenda mama Diamond basi mahusiano yako hayatachukua round. Yani hayatachukua round kabisa, kwa sababu yule mama anasikilizwa sana na Diamond. Na Diamond ni mtoto wa mama. Kwa mfano labda tuseme zamani alikuwa anasema kwamba hivi, kwa mfano baba na mamako wakichomwa ndani, nyumba imeripuka, nani utawahi kumuokoa zaidi? Kwa Diamond ukichomwa labda nyumba imeripuka ndani, yupo mke wake alafu mama yake, atawahi kwanza kumtoa mama yake kwa sababu ana nafasi kubwa sana katika maisha yake na kwenye moyo wake. Kwa hiyo mwanamke yoyote anatakiwa ajiandae kumpenda kwanza mama Diamond. Ukishampenda mama Diamond kila kitu kitakuwa fresh, au sio? Bwana, hizo ni moja kati ya sifa ambazo nimepita pitia nikachambua kutokana na maelezo ya mwanadada Tanasha Donna Oketch, nikaona ni bora nikusogezee katika channel yetu pendwa Together. Uona maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena mitandao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.